Wauzaji wa vinyago na bidhaa za kitalii katika eneo la Chandarana Diani, kaunti ya Kwale, wanahofia kufurushwa katika eneo hilo ambalo wamekuwa wakifanyia biashara zao kwa zaidi ya miaka 25. Inadaiwa maafisa katika idara ya utawala eneo la Msambweni wamewatishia wafanyabiashara hao na kuwataka kuondoka ndani ya siku 7 ama wasubiri kubomolewa biashara zao. Hii ni baada ya mwekezaji mmoja mmiliki wa eneo hilo kuanza uwekezaji katika eneo ambalo linatumika na wafanyabiashara hao.
Kwani ni haraka sana hivyo?
We have families and whatever we sell here, they are souvenirs. Hizi vitu tutapeleka kwa nyumba uuze, they are not tomatoes. Hizi ni vitu lazima ziuzwe hii area. So we are asking them waongee na the developer because they know the developer, waongee na yeye. All we are asking from him is atupatie time. This is peak season for our business. We just need time for us to work this season, na high season is from now hadi mwezi wa tatu. As we look for somewhere during that time, we relocate. We are not refusing kutoka hapa. Hata sisi tunataka maendeleo Diani.
Sisi wenda wazimu hatuwezi katalia kwake, lakini atupatie time. How comes for 25 years ikuwe notice ni ya one week kutoka hapa for sure, na hatujaipata barua. Ni magari tunaona hapa tu ya serikali.
Our governor Fatuma Achani, please help us. We need your help. Tunanyanyaswa na sisi ni wananchi wa Kenya na tunalipa taxes. Hapa kila mtu ako na license yake, hakuna mtu alipi license.
Naam.